Haya bwana, na leo tunamwona hapa tupo na dada hapa ambaye tunamwona yuko mbele. Hakika anapendeza, lakini kuna mambo mengi sana ambayo amepitia kwenye maisha yake yanamuumiza kwenye kifua cha moyo wake, na anatamani kushare na sisi kile kitu ambacho amepitia kwenye maisha yake huko nyuma, na mpaka leo hii anajutia kwa kile kitu ambacho amekifanya. Atatuambia anaitwa nani na mkazi wa wapi mpaka leo yuko na sisi hapa Foxe TV, na hii ni Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia katika movement ngumu sana za kimaisha, from one place to another place, kwa ajili tu mambo yakae sawa. Atakwambia ilikuwaje. Dada, habari?
Salama, kwema.
Kwema? Napenda kufahamu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sada Saidi Jibrea, ni mkazi wa Dar es Salaam, Tabata, maeneo ya Tabata. Ya, mimi kuna kitu kimenitokea katika maisha yangu na natamani kuomba msamaha kwa mtu ambaye nilimkosea, lakini ndio hivyo nimeshachelewa. Sasa naona labda nikisimulia at least itaondoa machungu ambayo yaliyopo moyoni mwangu. Mimi tulikuwa tukiishi huko Tanga Handeni. Tulikuwa mimi, mama yangu na dada yangu. Baba alikuwa ameshafariki. Lakini katika kile kijiji tulikuwa na jirani yetu ambaye alikuwa ni tajiri, yani hakuna ambaye anamfikia kwa uwezo, yani ndo alikuwa kifupi tajiri hapo kijijini. So sisi wengine familia zetu zilikuwa ni za kawaida sana. Ya, kwa wakawa wanatuambia mimi na mtoto wangu wa kiume yuko Dar es Salaam, anasoma. Kila mtu alikuwa na shauku sana ya kumjua huyo mtoto wake. Mtoto wako anarudi lini? Kila siku mtoto wako anarudi lini? Anarudi lini? Akatuambia atarudi tu, ngoja amalize masomo yake huko, anafuatilia sijui mambo yake ya kazi nini. Akishafuatilia mambo yake atarudi kijijini. Sawa, basi mwisho wa siku basi alirejea kijijini hapo. Kiukweli alikuwa ni anavutia sana, alikuwa ni yani mwanaume fulani vibonge la handsome sana, kiasi kwamba kila mtu hapo, mdada hapo kijijini alikuwa akivutiwa naye. Yani kila mtu akisema kweli kila mtu alitamani kuolewa na Adamu. Basi na yeye alirudi kijijini kwa lengo moja tu, kwamba alikuwa anataka kuoa. Anataka kuoa. Basi alikaa kama mwezi mmoja hivi ili kuangalia binti gani ambaye anamvutia kijijini hapo aweze kumuoa. Mwisho wa siku alivutiwa na dada yangu. Ya, alivutiwa na dada yangu, akaenda kumwambia baba yake, mimi nimempenda binti Fatma yule jirani yenu pale, nataka nimuoe. Sasa
Ina maana alirudi kijijini huyo mwanaume, na pia alikuwa amerudi kwa lengo pia la kutaka na mwanamke wa kumwoa ili arudi naye Dar es Salaam.
ya, alikuwa anataka kuoa. Basi alipomwambia baba yake pale, baba yake alirejesha taarifa kwenye familia yetu. Kiukweli sikufurahiwa na hizo taarifa, kwa sababu mimi ndo nilikuwa yeye na mimi ndo nilikuwa naitaka nafasi hiyo. Sasa ilivyomdondokea dadangu, kiukweli sikuvutiwa, ikatokea kumchukia sana dadangu. Ya, lakini tulikuwa tukipendana sana, lakini ghafla tu ilitokea nikamchukia. Kisa huyo Adamu. Basi nilijaribu kumfuata huyo Adamu kumuelezea kwamba aachane na dadangu, anichague mimi aweze kunioa, lakini yeye hakunisikiza. Yaani yeye alichukulia kama ni utani, akasema acha bwana, mimi nimempenda.
Yaani ulipata huo ujasiri wa kwenda kumfuata huyo mwanaume ambaye dada ambaye anatarajia kufunga ndoa na dada yako?
Ya, nilipata huo ujasiri kwa sababu nilivyoona mambo yanakuwa yako serious sasa. Sasa nikasema hapa nikichelewa naweza hii nafasi nikaikosa. Ikabidi tu nimfuate mwenyewe, nimfuate nimwambie, lakini hakunisikiliza.
Unahisi angebadilisha maamuzi, ungemshawishi vizuri?
Ya, kwa sababu nilimshawishi nikamwambia dadangu ni mtu ambaye ana wanaume wengi sana na dadangu hutomuweza wewe. Lakini akasema atabadilika tu huko mbele, ndicho alichonijibu. Nilijisikia vibaya. Cha kwanza mtoto wake kumfuata mtoto wa kiume, alafu cha pili hakutaka kunisikiliza. Niliumia sana. Nikarudi zangu nyumbani, nikatulia. Basi prosesi za ndoa zikaanza kufanyika.
Hivyo watu wakaoana, wakafunga ndoa pale. Sherehe ilikuwa kubwa sana, yani kiasi kwamba hakuna mtu ambaye aliwahi kufanyiwa shughuli kama hiyo. Ilikuwa kubwa sana, watu walienda ukumbini. Kama unavyojua mambo ya vijijini, hakuna ukumbi, watu wakifanya shughuli ni uwanjani tu, lakini yenyewe ilienda hadi ukumbini. Dadangu alinunuliwa nguo za gharama, aliveshwa shera nini, yani kiukweli shughuli ilikuwa kubwa sana. Na kilichoniuma zaidi kwamba wakachukuana wakaenda kuishi huko Dar es Salaam. Hapo yani roho iliniuma zaidi, wivu uliniingia sana baada ya kuona ameenda wapi kuishi Dar es Salaam. Basi wakaenda huko wakakaa kama miezi miwili hivi. Bahati nzuri dadangu hakuwa na roho mbaya na mimi, kwa sababu hakuwahi kuhisi kwamba mimi sijafurahiwa na ile ndoa. Yeye alikuwa anaona kama mdogo wangu amefurahia, na wakati anaondoka ananiambia, mdogo wangu usijali, na wewe nitakutafutia maisha, na wewe utakuwa tuna maisha mazuri, nikifika Dar es Salaam na wewe nitakutafutia nafasi yako, utakuja nawe uanze maisha na mimi huko Dar es Salaam. Yaani alikuwa ananiona kwamba ni mtu fulani ambaye nilikuwa nafurahia ndoa yake. Basi miezi miwili ilivyopita,
Na yule mwanaume hakumwambia chochote dada yako kwamba mdogo wako ameniambia maneno fulani kwamba labda ananitaka, hakuwahi kumwambia?
hapana, hakumwambia chochote. Basi nilipofika Dar es Salaam, dada alikuwa ni mjamzito, alikuwa tayari na ujauzito. Yaani roho ilizidi kuniuma kwa sababu kijijini kule nilishamwekea dawa kwamba asije akashika mimba, lakini nilishangaa kufika kule namkuta na ujauzito.
Hebu turudi nyuma. Ilichukua muda gani mpaka wewe kwenda Dar es Salaam na ukamkuta dada yako ana ujauzito? Alafu wewe kule ulishafanya dawa za dada yako asipate ujauzito. Ulifanya muda gani
Yaani ulikuwa ni muda mfupi tu, kwa sababu baada ya kuona sasa mambo yameshakuwa serious, baada ya yule mwanaume kumkataza simuoe dada hakunielewa. Sasa nikaona tu sina jinsi, acha tu nikubali matokeo, lakini kukubali kwangu matokeo, acha tu nifanye kidogo hiki. Ndipo nikaenda nikatafuta dawa ya yeye kutoshika mimba, nikamwekea katika kinywaji ya alikunywa. Lakini sasa sikujua ilikuwaje, sasa sijui kama aligundua kama kile kinywaji kilikuwa kina dawa, sikujua ilikitokea nini, lakini nikamkuta na ujauzito. Leo ilizidi kuniuma kwa sababu nilitaka yule mwanaume nimzalie mimi, lakini yake kweli anaenda kumzalia dada ndo anaenda kumzalia yule mwanaume. Leo ilizidi tu kuniuma, lakini tu
Kwa hiyo yaani mategemeo yako ni kwamba dada yako asingeshika ujauzito, ina maana labda wewe ndio ungeenda kubadili nafasi yake, wewe umpe mtoto yule mwanaume.
yani kwamba kutokana na alinikatalia kunioa mimi, alienda kumuoa dada, lakini bado nilikuwa na imani kwamba ipo siku nitakuja kushika nafasi hiyo. Ndio maana nikamwekea dada dawa ya kuzuia kubeba yeye mimba. Basi tulipofika pale Dar es Salaam, maisha yalianza. Nilijaribu kufanya vitu mbalimbali, yani japo labda kumtega shemeji, lakini shemeji alishagundua nia yangu mimi. Kwa hiyo alikuwa akiepukana sana na mimi. Labda kwa mfano tulikuwa tukikaa wote sebuleni pale, dada akiondoka akienda chumbani, shemeji naye haraka sana anainuka, alikuwa anamfuata dada. Yani kwamba ni mtu ambaye alikuwa na mapenzi sana na dada, yani watu ambao walikuwa wanapendana, yani kiasi kwamba mpaka mtu wa pembeni anasema da, kweli wanapendana. Lakini mimi kutokana na roho yangu mbaya sikuweza kukata tamaa kusema niwaache. Nikasema nitawafuatilia mpaka mwisho nione itakuwaje. Basi nikaendelea hivyo hivyo.
Ina maana ukawa unafanya ushawishi kwa mume wa dada yako ukiwa pale nyumbani, lakini mume ambaye ni shemeji yako akawa anakukwepa, anaingia chumbani.
Alikuwa ananikwepa, na cha kushangaza zaidi alikuwa anaonesha chuki zaidi juu yangu, yani kwamba hata kuda pale kwao dada ndo alikuwa anashinikiza kwamba bana na mdogo wangu bana yupo kijijini naye aje bana tukae naye, lakini shemeji alikuwa anaonesha vikwazo mbalimbali. Sasa utawezaje kuishi bana bebe anaweza akatubana hamna bana, acha bana hivyo, yule ni mdogo wangu sijui nini. Na
Kwa hiyo mume wa dada yako akawa anakuchukia sana, na alikuwa anaonyesha viashiria vyote vya kukuchukia hata ulipofika pale nyumbani.
mbele hata ya dada yako?
Hapana, alikuwa haonyeshi mbele ya dada, yani kwamba akiwa kwao peke yao, kwa sababu dada alikuwa ananiambia yani sijui hata shemeji yako amepatwa na nini, kwa sababu hanaga hizi tabia, lakini kila nikijaribu kumwambia jambo lolote kuhusu wewe, yani kama anakuwa anaonyesha hali fulani ambayo ya tofauti, mimi sijui hata ana shida gani, lakini kwa vile mimi nilikuwa najua situation gani inaendelea, nikawa najua kwamba shemeji ananikwepa, lakini bado sikuendelea kukata tamaa. Sikuendelea kukata tamaa, na kilichokuwa kinanijia katika akili yangu ni kuharibu ile mimba ya dada. Na kutokana na kule Tanga kama mnavyopajua kwamba waganga ni wengi sana. Kwa hiyo sasa nikawa nimechukua dawa tofauti tofauti. Dawa ya kwanza kuwagombanisha, yani wasielewane, dawa nyingine kuharibu, yani chochote kinachotokea pale. Sasa kwa vile nilikuwa naenda kwao sijui kama yeye ana mimba, kwa hiyo ikabidi sasa nianze kufanya mipango hapo hapo tu ya kutafuta vitu mbalimbali vya kusababisha kutoa mimba. Yani ni basi tu ni vitu, kwani naweza nikaenda duka la dawa, nenda natafuta dawa kule na natia katika mboga nazokula, dawa ambazo kali inasababisha kwamba mimba inaweza changa inaweza ikatoka. Basi nilifanya vituko, naweza tu kwenye tiles pale karibia na mlango wake, naenda pale najifanya na deki, afu sikaushi maji vizuri, dada anapita pale akateleza siku hiyo. Basi siku hiyo hiyo alivyoteleza pale akaanguka, ndio mimba ilifanikiwa kutoka. Da, kikweli ni tukio ambalo linahuzunisha sana, kwa sababu yani dada alilia vibaya mno, kwamba yani dada na shemeji walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya kumpokea mtoto wao. Yani walishanunua hadi vitu vya mtoto. Mimba ilikuwa ina mwezi mmoja, lakini tayari washanunua vitu vya mtoto. Yani karibia vyote utafikiri mtoto tayari kashazaliwa. Kwa hiyo ni dada alilia kwa uchungu kiasi kwamba mtoto tayari kashakuwa mkubwa. Alilia sana, lakini kutokana na mimi roho yangu ilikuwa mbaya, huwezi amini siku hiyo, yani ndio siku ambayo nilifurahi zaidi. Hiyo siku ya mimba dada ilivyotoka, nilifurahi. Yani sikuwahi kufurahia tangia nimefika pale, lakini hiyo siku nilifurahi sana.
Na ulifurahi mbele yake anakuona kabisa umefurahi wakati dada yako analia?
Hapana, sikuweza kufurahi mbele yake, ila yani vile yeye anavolia basi mimi naweza hata nikaenda chumbani nafurahia, nagaragara kitandani pale nafanyaje. Yani unajua ile kitu ambacho ni kinakufurahisha, yani vile unavyofurahi. Ya basi nilitoka nje nikampigia simu shemeji kujifanya kwamba na mimi nimeumia na uchungu. Shemeji akaja pale haraka akamchukua dada kumpeleka hospitali. Basi akasafishwa, lakini walikuwa na huzuni kubwa sana. Lakini shemeji alionyesha kama kunihisi mimi kila kwa sababu shemeji alikuwa ananifuatilia yani kwa ukaribu sana, alikuwa ananifuatilia. Kwa alikuwa akikaa ananikazia macho mimi, basi mimi alikuwa ananikazia najifanya ndo nimeumia zaidi. Dada, lakini usifikirie, usiwaze sana, utapata tu ujauzito mwingine. Basi shemeji ni alikuwa na tu namna ya kufanya, ikabidi tu akubaliane na matokeo, lakini alikuwa hapendi sana uwepo wangu mimi pale. Alikuwa yani muda mwingine anaweza akakaa hivi akaongea akasema, yaani nahisi sasa hivi kama kuna mkosi hivi katika familia yetu. Basi dada anamkatisha, unamaanisha nini? Basi tu yani nahisi kama kuna mkosi. Lakini alivyokuwa akiongea vile mimi namuelewa kwamba anamaanisha nini.
Yaani anamaanisha kwamba wewe umeenda pale nyumbani na mkosi, umeleta mkosi nyumbani.
Kwa anamaanisha kwamba mimi ndo mkosi mle ndani, yani mimi ndo, yani chochote kinachotokea mle mimi ndo chanzo. Ya. Lakini kiufupi yani shemeji alikuwa ni mtu fulani ni mtaratibu sana, lakini kutokana na mambo yangu mwenyewe mimi ndo akaonekana ni kunichukia na chuki. Basi siku zilienda, dada alifanikiwa tena kupata ujauzito mwingine.
Na wewe bado kufanikisha lengo lolote lile la kumteka mwanaume wa dada yako.
Bado sikufanikiwa chochote kile, yani sikufanikiwa. Basi ile mimba ilikuwa, sababu sikujua alifanya nini, lakini kila nilijaribu tena kuitoa tena kama mara ya pili, lakini ilishindikana. Mtoto alizaliwa, Alizaa mtoto wake wa kiume, tukaishi. Sasa mimi kitu ambacho kilinijia tena akilini mwangu, nikasema vyote vimeshindikana. Nikasema njia rahisi hapa mimi kufanikisha mambo yangu ni kumuondoa dada uhai wake. Sikujua yani sijui nilikuwa na mawazo gani, yani sikujua ni akili gani ilikuwa imenitawala, sijui ni pepo, sijui ni shetani, yani sikujua kwa akili, sikuwa na wazo lolote, lakini tu nikajikuta tu na wazo la kumuua dada yangu. Nikaanza sasa kufanya njama za kumuua dada. Sasa sikujua nimuue kwa njia gani. Nilikuwa naogopa kwa sababu nikisema nimuue kwa sumu naweza nikajulikana. Nikisema yani sikujua nimuue kwa njia gani. Sasa nikakaa nikafikiria, nikasema hapa njia rahisi ni kwenda kwa waganga kienyeji. Nikatafuta namna, nikafanikiwa kumpata mganga wa kienyeji. Nilipofika kule nikamuelezea, lakini mganga mwenyewe alionyesha kwamba yani hakufurahiwa na hilo tukio. Naona maana nilimwambia nataka nimuue. Sasa matokeo yake nilivyoenda kufanya ile dawa haikufanya kazi kama mimi nilivyokuwa nataka. Ya, haikufanya kazi kama mimi nilivyokuwa nataka, kwamba aliniambia hii dawa kachanganye katika chakula anachokula, nyingine kamwage katika kizingiti chake. Lakini kizingiti chake yani pale mlangoni kwake anakopita kwenda chumbani na kutoka.
Katika nini?
Aliniambia nikamwage pale. Lakini nilishangaa kwamba siku ya kwanza ilipita, siku ya pili ilipita, hakuna chochote ambacho kinaendelea. Lakini siku ya tatu ilivyofika, nikaona hali inaanza kubadilika kwa dada. Yaani anaweza akaamka asubuhi, anamwacha mtoto ndani, anakimbia mbio, anaondoka huko mbali, akarudi. Japokuwa tulimtafuta dada kaenda wapi, dada kaenda wapi, lakini baada ya muda kidogo alirudi. Tulishindwa kumuelewa kiukweli, kwa sababu na mfanyakazi alikuwa ameletwa mle ndani kwa ajili ya kutusaidia kumlea yule mtoto. Hatukumuelewa vizuri dada alipatwa na nini. Lakini siku ile
Lakini wewe ukawa unaelewa.
mimi sikuwa naelewa chochote, kwa sababu mimi dawa nilimwekea ili nimuue. Kwa vile situation ilivyokuwa inaendelea sikuelewa chochote kwamba ndo anataka kuwa chizi au vipi. Sasa dada alibadilika, alianza kuwa mkali. Kiasi kwamba dadangu mimi ni mpole sana, yani ni mpole kiasi kwamba ni hata kukalika hawezi. Lakini alianza kuwa mkali. Anaweza kukaa hivi, nasikia wewe pika kile pale. Sasa tukaanza kushangaa tena yule mdada kapatwa na nini? Basi ile hali ilizidi, tukamwambia shemeji, kwamba shemeji, mke wako si atufanye, hatumuelewi siku hizi. Ukianza kumwambia amnyonyeshe mtoto anakataa, muda mwingine anasema mtoto sio wangu. Sasa shemeji alivyoambiwa hivyo akahisi kitu, akasema anasema mtoto sio wangu. Akasema kwa jinsi ninavyomjua mke wangu, hii sio kitu cha kawaida. Ilibidi siku ya pili yake alivyoamka akamchukua mke wake wakaenda hospitali. Walifika hospitali, walivyompima hawakuona chochote. Ya hospitali hawakuona chochote, wakasema yuko sawa, labda tu ni matatizo ya kisaikolojia nini, jaribuni kukaa naye vizuri atakaa sawa. Lakini ile hali ilizidi mpaka mwisho wa siku sasa tukamuona, yani akatuonesha dhahiri kwamba yeye akili zake zimefanyaje, zimepungua. Sasa mimi sikuhisi chochote kwamba labda zile dawa nilizofanya ndo zimempelekea kuwa vile, lakini kwa upande mwingine nilifurahiwa sana kwa sababu niliona kwamba lengo langu limetimia kwa upande mwingine, japo sikuhisi kwamba ile dawa limemfanya yeye awe chizi, lakini nilifurahia kwa upande mwingine. Ya, sasa nikawa mimi ndo najifanya nina mapenzi sana na yule mtoto, Najifanya baada dada sasa kwa nini sasa wakawa anawehukwa sasa, anaweza akatoka anaenda huko anashinda. Sasa sisi hatujui ameelekea wapi. Kwa hiyo sasa ikawa tunakaa tu pale tunamsubiria mpaka tu mwenyewe akirudi, anaweza akakaa tu nyuma huko yani.
Ah,